Kwanza wacha niseme ya kwamba hapa Nakuru County tunataka amani, na amani ile tunataka ni ile watu wakikuja watuuzie sera, waseme wanataka kutufanyia nini. Lakini leo kama RIGGY G alikuwa constituency yangu, nimeshangaa kwa sababu nimesikia anasema ati Mheshimiwa Arama ndiye amempangia majambazi waende wounds. Hapa Nakuru Town West hatukuangi na wounds, we have voters. Sasa kama voters walienda wakakasirika na yeye na zile vitu alisema kutoka mahali alikuwa anaenda, asianze kuniweka ndani, lakini wacha tuheshimiane. Rigathi Gachagua ajue mimi nimechaguliwa na nimechaguliwa na watu, sikujichagua. I'm doing my third term. Na mimi ni mtu niko na heshima sana kwa watu. Lakini hii heshima anaanza kuniambia, anasema hiyo ukabila anataka kuleta. Kwanza RIGGY G alinipigia simu saa fulani akanieleza akasema ati mimi nimempangia watu, wanaongea na HASIRA, anasema we Mheshimiwa Arama unanipangia ati utajua Wakikuyu. Sasa hii maneno ananiambia ati nitajua Wakikuyu, yeye ndiye alinipigia. Nikamweleza nikamwambia nilikuwa nataka kuwa na heshima kidogo na yeye, nikajaribu kumueleza, nikaona hataki kusikia, mpaka nikamwambia hiyo ujinga yake mimi ASINILETEE, kwa sababu mimi nimechaguliwa, Wakikuyu ndio wamenichagua. Hapa hatuna Nakuru Town West, hatuna watu kusema ati Mkikuyu anapiga wapi Mkisii. Sisi hiyo maneno yake ya ukabila sisi hatuka hapa. Nilimsikiza RIGGY G akianza kutoka Naivasha na ni tabia amekuwa naye. Anakuja hapa anatuambia, anasema anataka gavana fulani DCP, senator fulani DCP, women rep fulani DCP. Hiyo ni ukabila. Sasa kwa sababu sisi pia watu ya Nakuru Town West tuko na njia yetu ya kwenda kusema tunataka gavana gani, tunataka seneta gani. Hawezi kuja kutusindilia atueleza atuambie ati yeye sasa ndio kusema hapa Nakuru County na Nakuru Town West. Wacha heshimu watu, sisi tumekuwa elected, hatujaenda kukalia hiyo kiti by our own, we were elected. So akikuja hapa lazima akuwe na heshima. Ananiambia ati watu wengine wananipigia simu wananiambia ati we are in united opposition. Nani aliwaambia I'm in united opposition? Mimi sijasimama niseme msimamo wangu wa kura, nitaenda kuambia watu wangu wapige wapi. So kwa sababu tuko na kazi ya kufanya, wakati ikifika tutaenda kuangalia, lakini at the moment we have a governor, we have a senator, we have a women rep, we have ile watu tutafanya, the president yako, tunafanya kazi kwa sababu hiyo ndio tutachaguliwa. Hivi kama yeye amekuwa idle kwa sababu anataka kuja kuleta watu hapo, hiyo siwezi kukubali kwangu. Lakini kwa sababu leo amenichokoza, ameenda kusema pale ati yeye atalete mtu aweke DCP, ati na hiyo ndio atashinda kura, tukutane kwa kiwanja 2027. Mimi sijawahi kuenda kusimama kura peke yangu. I've been having opponents. In 2013 I had an opponent nikashinda. 2017 I had an opponent nikashinda. 2022 I had an opponent. By the way, RIGGY G was saying yeye ndiye anasimamia wale 2022, yeye ndiye anasimamia wale wanakuja kusimama kura in Mount Kenya including Nakuru. Si alikuwa na candidate nikashinda. So asianze kunitisha anasema ati aniletea candidate. You don't run peke yako. Kila wakati kura ikikuja iko opponents. Na ile kitu utafanya mimi nichaguliwe hapa si ati kwa sababu RIGGY G anakuja kusema. Sasa nani alimwambia asiweke candidate ya DCP Nakuru Town West? Is open in every election, kila mtu anaweka watu wala anataka. So mimi nataka kueleza RIGGY G namna hii. Yeye kama leo amekuja ameshindwa kuingia, na mimi hata sikukuwa hapa, na mimi sijaambia watu waende kumzuia. Sasa nimesema next time akikuja atanikuta mimi mwenyewe, ndio tuonane na yeye tujue nani anakuwa Nakuru Town West, nani anajua Nakuru Town West better than the other. So RIGGY G, I'm welcoming you back. Come anytime tukutane kwa kiwanja, ni utajua ya kwamba mimi nimekuwa elected na mimi naongea kwa niaba ya watu. Leo mimi sikukuwa, sikuhusika, lakini kwa sababu ameniambia nilikuwa na mimi sikukuwa, sikuhusika. Sasa wacha tukutane na wewe next time, ndio utajua sasa ya kwamba Mheshimiwa Arama ndio member of parliament ya Nakuru Town West.
Anasema
Ataishi wapi kama leo ameshindwa kuingia, ataenda kuishi wapi? Leo mimi imagine leo sikukuwa na hakuingia. Atakuja kuishi wapi? Maybe nimpee kwangu aishi, akitoka akienda kufanya kampeni ndio ajue mimi ni nani. We don't entertain this nonsense. Unajua RIGGY G amewachwa sana. Sasa anaanza kukanyaga kila mtu. Waenda wakanyagane na William Ruto huku juu ndio wanajua mahali walitoana. Nani alipeleka watu DCP si ni yeye? Nani alipeleka watu UDA? Kama wako na shida na William Ruto, asianze kutuletea hapa chini. Aende huku na hiyo matusi, yeye ndiye anajua kutusi. Lakini akikuja hapa mimi siwezi kubali akuje kutusi watu kutoka kwangu. Not even, let me tell you.
I cannot even allow him to come and abuse the president from my constituency, no. That one, wacha tuheshimiane, wacha niheshimu na mimi nimheshimu. Hata wengine walikuwa wananipigia wanasema ati Jubilee, nilikuwa nimeona sijui ule Nasieku anasema ati Jubilee should take action against me. Nani alimueleza akasema ati mimi kuna mdosi anaweza niambia nifanye? I'm an elected leader, I know what I do. I know what I'm doing. So huwezi kuja kuanza kusema ati sijui Jubilee take action against which action? Kama mimi sikukuwa pale watu wanaenda kumpiga mawe. Ni kwa sababu yeye anabebana na ile watu wanataka kuja kutupinga. Nani atakubali? Ati wewe unabeba we are ati because Jubilee is united opposition, uende unibebee mtu anakuja kunipinga, alafu nikuangalie nikupigie makofi? That one hakuna. I cannot allow that.